Fadlu Davids, kocha mpya wa wekundu wa Msimbazi Simba, akiwa Ismailia Misri, ambako ndiko pre-season ya wekundu wa Msimbazi Simba inafanyika huko, maandalizi mazito na makubwa kuelekea msimu unaokuja, msimu 2024 2025. Amezungumza namna ambavyo anafanya sasa hivi kunako kikosi kubwa zaidi. Amezungumza namna ambavyo anatengeneza winning mentality kwa kikosi cha Simba. Tunajua Simba imekuwa katika msimu mbaya, almost misimu mitatu mfululizo wakipoteza makombe makubwa ndani ya misimu mitatu mfululizo, lakini kubwa zaidi ndio hivyo ambapo mambo yamekuwa tofauti kwa upande wa Simba kunako misimu mitatu, na kitu kikubwa ambacho yeye amekiweka wazi ambacho anaenda kukitengeneza ni winning mentality ya wachezaji kwanza, ambapo ndo kitu kinachotakiwa kikubwa, namna anavyoenda kukitengeneza kikosi. Tunajua kwamba Simba ina wachezaji almost 13 wapya kunako kikosi chake, hivyo kuna kazi kubwa ambayo benchi la ufundi pamoja na wachezaji wanatakiwa kukifanya. Moja ni kujenga confidence ya wachezaji, lakini pia ni kujenga winning mentality kama kocha ambavyo amesema, lakini pia kitu kingine ni kutengeneza bonding ya wachezaji kwa wachezaji pamoja na wachezaji na benchi la ufundi. Chemistry inatakiwa kutengenezwa ndani yao. Kocha anatakiwa kuimplement vitu vyake ambavyo vinatakiwa kuwini wini kunako mioyo tunasema wachezaji, lakini pia wachezaji wamuelewe kwa zaidi ndani ya hizi wiki tatu ambazo watakuwepo huko Ismailia Misri kabla hawajarejea kuweza kuanza michuano au mashindano zaidi kunako msimu unaokuja, msimu 2024 2025. Muda ndo kitu ambacho Fadlu Davids anatakiwa kupewa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na kikosi kipya kwa ukubwa ambavyo kipo. Asante kwa kutuchagua Mtanange TV, maoni yako ni muhimu kwa hiki ambacho amekizungumza kocha Fadlu Davids, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.